Imepokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 ili kujua ni kwa kiasi gani imetekeleza ahadi ya chama hicho waliotoa wakati wa kampeni za uchaguzi. Akiwasilisha utekelezaji wa ilani kwa halmashauri hiyo, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesema mbali na utekelezaji wa miradi mikubwa, serikali ya awamu ya tano imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutatua kero zilizokuwa zikiwakabili wananchi. Taarifa zaidi na Reginald Ndesika.
Wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza na watendaji wa serikali wakiwa wameketi kwa ajili ya kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya chama hicho kutoka kwa watendaji hao. Katika ufunguzi wa kikao hicho, viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza wakawataka watendaji wa serikali kufanya kazi kwa karibu na CCM ili kushirikiana katika utekelezaji wa ilani ya CCM.
Wa serikali za mitaa, twende tumeungana, tumeshikamana, tunayozungumza ni kwa maslahi ya taifa letu linaloongozwa na Chama cha Mapinduzi. Sisi wote ni wamoja.
Hawa wanawakilisha wananchi kutoka kila wilaya, na kama kazi yetu ilifanyika vizuri kwenye ngazi za wilaya, na hakika hakuna jicho watakaloliona kwenye taarifa yenu.
Baadaye wajumbe wa kikao hicho wakaanza majadiliano ya mambo mbalimbali yanayohusiana na utekelezaji wa ilani ya CCM.
Kazi yetu kubwa ni kuwasikiliza Watanzania wanyonge ambao mwenyekiti wetu wa CCM Taifa amejipambanua kama mtetezi wa wanyonge. CCM lazima tutimize wajibu huu na tumuunge mkono rais wetu katika kuwatetea wanyonge.
Ni vyema basi mabweni yakajengwa kwa wingi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la serikali ni kuisaidia jamii au kusaidia watoto wa kike ili wanapoanza elimu yao ya msingi waweze kumaliza.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella akaelezea hatua iliyofikiwa na halmashauri ya jiji la Mwanza na manispaa ya Ilemela kwenye kutekeleza ujenzi wa jengo la abiria katika uwanja wa ndege wa Mwanza baada ya agizo la Rais Dr. John Magufuli kuagiza kutoa bilioni 3.8.
Kwamba Jumatatu mchoraji atakuwa na present draft ya kwanza ya jengo hilo, na tunategemea ndani ya
Tokea hivi karibuni katika kisiwa cha Siza wilayani Ukerewe baina ya wavuvi na maafisa wa serikali na kusababisha vifo vya watu watano na kuitaka serikali iunde tume huru ya kubaini chanzo cha vurugu hizo.